Mosi nzuri kabisa tarehe 27 mwezi wa 11 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Samia anogesha soka la wenye ulemavu. Na habari nyingine nasema Kagera Sugar yazama mabatini. Pablo asema tupo tayari kwa Arrows. Ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sarafina afurahia kufananishwa na Vanessa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Nabi ataka wawili wapya. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaihofia Mbeya Kwanza, yalazimika kupangua kikosi chake huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Mbeya Kwanza itaikaribisha Dar es Salaam Young Africans Jumanne kwenye uwanja wa CCM Sokoine jijini Mbeya, huku vinara hao wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League wakitarajiwa kukutana na watani zao Simba Sports Club ifikapo Disemba 11 mwaka huu. Habari nyingine katika gazeti nasema serikali yasema twendeni tukaishangilie Simba Sports Club kwani hao ndio wawakilishi wa taifa. Rangnick hatua rasmi Old Trafford kwenda kuinoa Manchester United. Na gazeti Uhuru wanawake michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia aishika mkono timu ya watu wenye ulemavu, aipa shilingi milioni 150 kujiandaa na michuano ya kufuzu kombe la dunia. Upendo Nkone aja kivingine kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Saida Karoli aliibuliwa kijijini Rongwe. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine nasema Ikupa Mombenja awapa tano mashabiki. Habari nyingine nasema Emma Raducanu aula tena. Bondia Mtanzania ampa kichapo Mwingereza. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru michezo wanawake. Na habari nyingine nasema Simba yaitambia Red Arrows. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema KMCFC kumaliza ubishi dhidi ya Mbeya City leo. Azam FC hatuna mpango na Patrick Aussems, wasema wanaendelea na George Lwandamina. Ni baada ya kuwepo na tetesi kuwa Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe kuwa ataenda kurithi mikoba ya George Lwandamina katika mitaa ya Chamazi. Azam wenyewe wameweza kukanusha. Habari nyingine nasema Bangala kuikosa Mbeya Kwanza FC. Sababu basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mobetto Rick Ross sasa mambo hadharani, wathibitisha hilo kila kitu huko Dubai. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inasema kocha kasema ni Mukoko Mayele tu afunguka kila kitu, asema balaa jipya linakuja. Habari nyingine nasema du, Simba mafia sana, Kagere Nyoni kumaliza mechi da. Na habari nyingine nasema Mtunisi hataki matizi ya kizamani. Habari nyingine nasema Metacha asema kwa Diarra tunasubiri. Ralph Kalashavu Man United. Na habari nyingine nasema Premier League leo Jumamosi, Arsenal versus Newcastle saa 9:30 alasiri. Hii gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema mapema tu Yanga yatua kwa Mido hatari wa Morocco, striker wa mabao Bongo naye ndani.
Striker wa mabao Bongo naye ndani. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine sema Mayele asema Yanga tunakuja kivingine. Mabosi Simba wamwekea mtego Pablo kimataifa. Simba Sports Club ya waingiza chaka wa Zambia da. Kisa Simba Nabi amficha banga la Yanga. Na habari nyingine sema Waarabu kuishtaki Simba FIFA. Michezo ya leo ligi ya Uingereza ni Manchester City versus West Ham saa 11 kamili jioni na Chelsea versus Man United Jumapili saa 1:30 usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.